Kama kawa.
Oje.
Hongereni sana.
Ah, shukrani.
Bwana, mmetazama pira lenu, lilikuwa pira la namna gani kwa siku ya leo?
Ah, asili hata ni pira ambayo alieleweki bana. Ah, ili ni pira ambalo hata halina jina. Ila wajipange. Tushafika makundi wenye michuano yetu.
Nilikuwa nimekaa jukwani wakati Balua anaingizwa, mashabiki wakasema Balua nini bwana? Alafu amewapa chuma cha tatu.
Amna, ni kwa sababu ya mechi ile ambayo tulicheza ugenini hakuonyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo ndio maana sisi hatukumpa ile imani sana, ila kwa sababu mwalimu alimwamini, anajua nini anachokiona. Kwa hiyo ndio maana amekuja akatuonyesha, akatuthibitishia mashabiki kwamba ana uwezo na atazidi kuipambania nembo ya Simba.
Kibu Denis mmemsamehe kabisa.
Ah, huyo mara 100, sio mara 70, mara 100.
Ameadhirisha ubora wake.
Na sio bora yake tu, anazidi kupambana na tumeona kabisa kwamba namba yake anaitaka na ameshairudisha. Nadhani Simba kuna changamoto nyingi za namba, watu wanagombania namba, ndio hicho tunachokitaka sisi ili ubora wa Simba uonekane.
Kocha Fadlu Davids mnasemaje?
Ah, ni kocha mpira na kikosi chetu bado kinasukwa, kwa hatuwezi sema ile sana, ila wachezaji mmoja mmoja tunaye. Kwa hiyo sisi tunachotafuta ni chemistry tu ya mchezo basi.
Mlitarajia mtapata ushindi wa goli tatu kweli?
Ya, tulitarajia hilo, maana tuko nyumbani na mashabiki tumejitokeza kwa wingi, maana tulijiamini.
Kuna goli kama limeleta sintofahamu. Nyie mashabiki mmeonaje?
Ah, gola lile la Ateba. Amna, ile tumerushwa tu kwa sababu hatuwazi, kwa sababu tulikuwa tunajua tuna umakini wa kwa sababu tunashinda. Kwa tulikuwa hatuwazi. Goli dogo sana afu madogo sana tulikuwa hatuwezi kuwaza.
Wale goli lao la kwanza mliwacha wafunge ilikuwa mtego.
Lipi?
Lile la kwao la kwanza ilikuwa ni mtego.
Yani wenyewe ndo walijichanganya na tulikuwa tumeweka mtego na ameshinda. Kwa hiyo sisi tulichoonyesha kwamba hapa ni nyumbani kwetu, hawezi kuja kutufunga nyumbani kwetu.
Bwana,